Uhakiki wa vipimo ni muhimu ili kwamba kile kinachotoka kwenye mashine fulani basi ni sahihi kama tulivyokusudia. Ulimwengu wa sasa, ndugu mgeni rasmi, unasisitiza juu ya matumizi sahihi ya nishati mbadala. Badala ya kukata miti na kuchoma mkaa, tupande miti na tutunze mazingira ili tutumie nishati ya jua, maji, umeme au gesi. Vifaa vyote hivi vinahitaji usahihi wa vipimo ili kinachotarajiwa kutoka basi kitoke kilicho sahihi. Katika nyanja za usafiri, usafirishaji duniani sasa inapambana kupunguza matumizi ya mafuta kutokana na hewa chafu inayotokana na baada ya kuungua kwa mafuta hayo. Hivyo jitihada kubwa iko katika kubadili mifumo ya magari kuwa ya umeme, gesi na kadhalika. Vyote hivyo vinahitaji kuwe na vifaa au mashine zile zihakikiwe vipimo ili kinachotoka kiwe sahihi kama kilivyokusudiwa. Ili kuzingatia kwamba kuwa na vipimo sahihi na ubora kwa ujumla ili kuwa na kesho iliyo njema kwetu sote, lakini zaidi sana kwa vizazi vijavyo.
Nimesikia hapa kuna wengine mnatoka viwandani, na wengine mnatoka maabara, wengine ni wauzaji na sita. Na washauri wazalishaji wote, mamlaka za usimamizi ubora, mahospitali, wafanyabiashara na wananchi wote kutumia vipimo sahihi ili tuweze kukuza na kutunza mazingira yetu na uchumi wetu. Na matumaini yangu baada ya maadhimisho haya ya leo tutaendelea kuchukua hatua sahihi katika matumizi bora ya vipimo kwa uendelevu.
Wote ambao wanahusika na aina yoyote ya uzalishaji au shughuli yoyote, iwe ni biashara na kitu kingine chochote, TBS inawashauri kwamba kuzingatia vipimo wakati wa kazi zao kwenye viwanda huko na maeneo mengine ni muhimu sana, ili kwa upande mmoja wasimpunje mlaji na kwa upande mwingine wao wenyewe wasijipunje, kwa sababu vipimo vina madhara kwenye uchumi. Kama vijatumika vizuri vinasababisha hasara kubwa, iwe ni ya kiafya, kiuchumi, kimazingira na vitu vingine. Lakini kama akitumia kiusahihi watapata faida nzuri, hata mlaji atapata faida, kwa sababu kiafya manake atabalance afya yake kama ni upande wa vyakula. Kimadhara manake kwenye uchumi atashuka huyo mtu, iwe ni mzalishaji au mtumiaji. Kwa hiyo TBS inawashauri wafanyabiashara wote, wazalishaji wote watumie vipimo sahihi katika shughuli zao. Na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.